Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa kabisa ambayo inasumbua bado hivi sasa ni kuhusiana na ishu ya Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa Spika Job Ndugai juu ya kulipwa fedha kwa ajili ya kugharamia matibabu yake, taarifa ambayo ilitolewa na Spika Job Ndugai. Sasa katika taarifa hiyo ya kwao iliyotolewa bungeni mjini Dodoma, sasa CHADEMA na wao wametoa taarifa yao kwa vyombo vya habari kama ambavyo inaonekana hapo, taarifa kwa vyombo vya habari na umma. Ndugu wanahabari na Watanzania wote, bila shaka mmesikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019 akitoa taarifa bungeni au kile alichokuwa akikiita kuwa ni ufafanuzi juu ya malalamiko ya malipo ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. CHADEMA tunalazimika kumjibu Spika Ndugai kwa kuwa bila haya na kwa kuwa kwa makusudi ameamua kuliongopea bunge na umma wa Watanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu ametibiwa na chama chake cha CHADEMA, wanachama moja moja, mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, Watanzania waishio ndani na nje, na sambamba na hilo wabunge mmoja mmoja walichangia takriban shilingi milioni 43 kutoka katika posho zao kama walivyofanya Watanzania wengine. Mheshimiwa Lissu ni mbunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya bunge anastahili kulipwa mshahara wake wa kibunge na posho mbalimbali na pia kutibiwa na bunge. Takriban shilingi milioni 207 alizopatiwa Mheshimiwa Lissu ni stahiki zake halali za kibunge na si pesa ya matibabu kama spika anavyoliongopea bunge na umma wa Watanzania. Spika amedai kuwa anazo nyaraka za uthibitisho wa malipo ya matibabu. Tunamtaka atoe hizo nyaraka hadharani na si kutishia ili kuhalalisha uongo wake huo. Spika Ndugai akumbuke yeye ni kiongozi wa umma na si muhuri wa serikali ya Rais Magufuli, na ndio maana anaitwa dhaifu. Si vyema hata kidogo kuliongopea taifa ili kumridhisha Rais Magufuli au yeyote yule. Si chama, familia na Mheshimiwa Lissu mwenyewe, wote tuna nyaraka zote za matibabu kwa kila hatua. Tuliantaka bunge kulipia matibabu ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ni haki yake kisheria na si huruma kama anavyojaribu kuonyesha. Taarifa hii imetolewa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019 na Hemedi Ali, mkuu wa idara ya uenezi CHADEMA makao makuu. Hemedi Ali, mkuu wa idara ya uenezi CHADEMA makao makuu, ndiye ambaye ameweza kutoa taarifa hii. Umenisikia ama hujanisikia? Narudia. Ndugu wanahabari na Watanzania wote, bila shaka mmesikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019 akitoa taarifa bungeni au kile alichokuwa kikiita kuwa ni ufafanuzi juu ya malalamiko ya malipo ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. CHADEMA tunalazimika kumjibu Spika Ndugai kwa kuwa bila haya na kwa kuwa kwa makusudi ameamua kuliongopea bunge na umma wa Watanzania. Mheshimiwa Tundu Lissu ametibiwa na chama chake cha CHADEMA, wanachama moja moja, mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, Watanzania waishio ndani na nje, na sambamba na hilo wabunge mmoja mmoja walichangia takriban shilingi milioni 43 kutoka katika posho zao kama walivyofanya Watanzania wengine. Mheshimiwa Lissu ni mbunge halali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya bunge anastahili kulipwa mshahara wake wa kibunge na posho mbalimbali na pia kutibiwa na bunge. Takriban shilingi milioni 207 alizopatiwa Mheshimiwa Lissu ni stahiki zake halali za kibunge na si pesa ya matibabu kama spika anavyoliongopea bunge na umma wa Watanzania. Spika amedai kuwa anazo nyaraka za uthibitisho wa malipo ya matibabu.
Tunamtaka atoe hizo nyaraka hadharani na si kutishia ili kuhalalisha uongo wake huo. Spika Ndugai akumbuke yeye ni kiongozi wa umma na si muhuri wa serikali ya Rais Magufuli, na ndio maana anaitwa dhaifu. Si vyema hata kidogo kuliongopea taifa ili kumridhisha Rais Magufuli au yeyote yule. Si chama, familia na Mheshimiwa Lissu mwenyewe, wote tuna nyaraka zote za matibabu kwa kila hatua. Tuliantaka bunge kulipia matibabu ya mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ni haki yake kisheria na si huruma kama anavyojaribu kuonyesha. Taarifa hii imetolewa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019 na Hemedi Ali, mkuu wa idara ya uenezi CHADEMA makao makuu. Hemedi Ali, mkuu wa idara ya uenezi CHADEMA makao makuu, ndiye ambaye ameweza kutoa taarifa hii. Pamoja na hayo, pia Mheshimiwa Tundu Lissu naye aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na taarifa hii ya Spika Ndugai kusema kwamba amelipiwa matibabu na mambo mengine mengi ambayo amezungumza katika taarifa yake hiyo muda mfupi tu mara baada ya taarifa hii ya Spika Ndugai kuanza kusambaa. Sasa baada ya taarifa hiyo basi Tundu Lissu mwenyewe ameamua kufunguka na kujibu kauli hii ya Mheshimiwa Spika. Tundu Lissu anasema bunge la Tanzania halijawahi kutoa hata senti moja kugharamia matibabu yake. Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki wa CHADEMA ametoa kauli hiyo Januari 31, saa chache tangu spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai kusema kwamba Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 208, milioni 207.8 zikiwa stahiki zake na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu kwake. Lissu amekiri kulipwa shilingi milioni 43 zilizotolewa na wabunge wenzake kama mchango wao, na kwamba kiasi kingine alicholipwa kinafanya jumla ya fedha hizo kufikia shilingi milioni 250 ni mishahara na stahiki zake, lakini sio gharama za matibabu. Ametoa sababu tatu ambazo Spika Ndugai alizitoa Aprili mwaka jana kwamba bunge haliwezi kulipia gharama za matibabu yake. Lissu ametaja sababu hizo kuwa hawajapata barua ya kibali ya madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili, hawajapata barua ya kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya, na tatu, hawajapata barua ya kibali cha Rais John Magufuli kuidhinisha malipo hayo. Sasa anaposema wamenilipa pesa hizo, anapaswa kuulizwa, je, ni lini walipata barua hizo tatu za vibali? Amehoji Tundu Lissu. Ukweli pekee uliopo ni kwamba bunge halijawahi kunilipia hata senti moja ya gharama za matibabu yangu, hata senti moja. Amesema pesa pekee aliyolipwa ni mshahara na posho zake za kila mwezi kama mbunge tu, ambazo wanalipwa wabunge wote walioko bungeni au hospitalini. Hata hivyo, Spika Ndugai mwenyewe alipougua na kulazwa India kwa zaidi ya miezi 6 mwaka 2016 alilipwa mshahara na posho zake za kila mwezi. Hiyo sio pesa ya gharama za matibabu, amesema Lissu aliyeko kule Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Katika taarifa ambayo inagongewa msumari kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, Lissu ameeleza mambo kemkem. Yes, moja kati ya mambo hayo ni Tundu Lissu kujibu sasa kwa kina kidogo kuhusiana na taarifa hii. Katika taarifa ambayo ameituma kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ya CHADEMA, anasema njia ya mwongo huwa ni fupi sana. Mimi sijalipwa hata senti moja ya gharama za matibabu na bunge, hata senti moja. Shilingi milioni 43 ni michango ya hiari ya wabunge, sio fedha za bunge kwa ajili ya matibabu yangu. Nimechangiwa na maelfu ya watu wengine wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Hiyo ni michango ya hiari, sio haki ya kisheria ya mbunge aliyeumwa. Milioni 203.7 zilizobaki ni mishahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge analipwa kila mwezi, awe anaumwa au mzima. Hizo nazo sio pesa za matibabu yangu. Hata Spika Ndugai mwenyewe alipougua na kukaa India kwa zaidi ya miezi 6 mwaka 2016 alilipwa mishahara na posho za kibunge pamoja na pesa za gharama za matibabu yake.
Hivi ndivyo ambavyo imekuwa na kwa kila mbunge aliyeumwa nchini mwetu, isipokuwa kwa Tundu Lissu aliyepigwa risasi 16 akiwa kazini Dodoma katikati ya kikao cha bunge. Hizi milioni 203.7 ni malipo ya jumla kabla ya makato ya kodi ya mapato, makato mengine ya kisheria na makato ya mkopo wa gari. Makato hayo hufanywa na bunge moja kwa moja. Ukiondoa makato hayo, malipo yangu halisi yanafikia milioni 6 kwa mwezi. Spika Ndugai anajitia aibu yeye mwenyewe na analiaibisha bunge anapoliongoza yeye mwenyewe. Alielekeza bunge mwezi Aprili kwamba mwaka jana kwamba bunge haliwezi kunilipia matibabu yangu kwa sababu sikupata kibali cha hospitali ya taifa Muhimbili kutibiwa nje ya nchi. 2, katibu wa Wizara ya Afya hajatoa kibali cha mimi kutibiwa nje. 3, Rais Magufuli hajatoa kibali cha kuidhinisha pesa za bunge kutolewa kwa ajili ya matibabu yangu. Leo Spika Ndugai anadai nimelipwa pesa ya gharama za matibabu yangu. Je, ni lini alipata vibali hivyo vitatu mpaka wanilipe fedha hizo? Propaganda nyepesi ambazo hazimalizi hata masaa mawili kusambaratika. Hiyo ndiyo kauli ya jumla jumla inayohusu Tundu Lissu ambayo ameitoa kujibu kile ambacho kimeelezwa na Spika Job Ndugai. Ikumbuke kwamba kabla ya taarifa hii ya Tundu Lissu, Spika Job Ndugai amesema kwamba kuanzia sasa ataanza kumjibu mbunge wa Singida Mashariki CHADEMA ambaye ni Tundu Lissu ambaye tunamzungumzia hapa, kwa kuwa anaamini amepona na kwamba tayari ameshalipwa shilingi milioni 200 kutoka bungeni. Ndugai ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma baada ya kipindi cha maswali na majibu. Amesema hadi mwishoni mwa Disemba 2018 Lissu alikuwa amelipwa shilingi milioni 207.8 pamoja na shilingi milioni 43 zilizotolewa kama mchango wa matibabu ya mbunge huyo. Amesema kwa jumla hadi sasa Lissu amelipwa shilingi milioni 250 kutoka bungeni. Siku za mwisho sikutaka kujibu, maana niliamini kumjibu mtu aliyelala kitandani sio vizuri, kwani kuna vitu huenda vingekuwa vimepita, lakini sasa naamini ni mzima hadi anafanya ziara nje. Nalisema hili akijibu na kuja na mkeka hapa, amesema Tundu Lissu. Amesema Mheshimiwa Ndugai amesema mchango huo, amesema bunge huyo amekuwa akilalamika kila wakati kuwa bunge halijamjali, kitu ambacho hakina ukweli ndani yake na hakuna madai kama hayo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.